Atakutafuta na kukulilia na kutaka kuendelea kuwa pamoja na wewe kama ukifanya spell hii. Awe ni mtu wako uko naye kwenye mahusiano, au ni mtu yote ambaye unaona kabisa amekunyamazia kimya, hakupigii simu, hakutafuti, au unamuomba msamaha hakusamehi, ni mtu ambaye amekuwa mzito sana kuwa na wewe, basi unaweza ukafanya pia spell hii. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Lakini kama wewe pia ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Kufanya spell hii nitakayoelekeza hapa, basi haijalishi mtu yuko wapi, huyo mtu wako ambaye unaona hakutafuti sasa hivi, hakupigii simu, hajui wewe uko wapi wala hakujulii hali. Na hii sio kwa watu wenye mahusiano, tunaweza kufanya hata kwa bosi wako ambaye unaona amekuwa mzito kukusamehe, amekuwa hakutafuti, unahitaji kutafuta kurudishe kazini na vitu kama hivi. Kwa hiyo hii sio kwa ajili ya mahusiano peke yake, ila hata kwenye mambo ya kazi au mtu yote ambaye unahisi unataka kuwa karibu naye lakini yeye amekukalia kimya, basi unaweza ukamfanyia spell hii. Na haijalishi huyo mtu yuko wapi, au yuko mkoa mwingine na wewe, au yuko nchi tofauti na wewe ulipo, hii spell inafanya kazi tena kwa 100%. Na hivi ndo vifaa utakavyotakiwa kuwa navyo kwenye kwenda kufanya spell hii. Kifaa cha kwanza utahitajika kuwa na kiberiti. Mbona watu wote tunakifahamu kiberiti, kikiwa pamoja na njiti ndani, sio utoe njiti. Hakikisha kile kiberiti ambacho utakuwa nacho kiwe ndani kina njiti. Pia utahitajika kuwa na chumvi, na chumvi hii lazima iwe chumvi ya mawe. Mtu asije akaja kuniuliza, je, chumvi yoyote inafaa? Hapana. Chumvi inayotakiwa kuwa nayo hapa ni chumvi ya mawe. Pia utahitajika kuwa na peni. Na peni hii ni vizuri zaidi ikiwa peni yenye rangi nyekundu, inakuwa ni bora zaidi. Pia utahitajika kuwa na kipande kidogo tu cha karatasi, na karatasi hii ni lazima iwe karatasi nyeupe. Na mwisho kabisa utahitajika kuwa na udi, ila kama huna udi utahitajika kuwa na mshumaa wenye rangi nyeupe. Kwa hiyo ukikosa udi, nunua tu mshumaa, hakuna shida kabisa, spell yako bado tu itakuwa vizuri. Baada ya kukusanya vifaa vyako vyote hivyo nilivyovitaja hapo, vifaa vitano, basi hatua itakayofuata ni kama nitakayoenda kukuelekeza hapa katika kufanya spell hii. Utachukua karatasi yako ile nyeupe ndogo, kisha utatakiwa kuandika jina la yule mlengwa ambaye unataka akutafute, ambaye unataka kupigia simu, ambaye unataka muwasiliane kama mwanzo, ambaye mnataka mrudishe mahusiano, au mtu ambaye unataka akusamehe, au mtu yoyote ambaye unataka awe karibu yako. Utaandika jina lake pale kwenye ile karatasi mara 7. Kisha unaandika mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya 7. Andika jina lake zima pale kwenye ile karatasi mara 7. Utakapokuwa umemaliza kuandika ile karatasi jina lake yule mtu, hakikisha yale majina yake yote uliyoandika unazungushia duara lile karatasi. Yaani yale majina unayazungushia duara moja kubwa, yale majina yanakuwa katikati ya lile duara kwenye ile karatasi. Nyuma ya ile karatasi ulioandika majina, nyuma utatakiwa kuandika kitu unachokitaka. Na hakikisha unaandika kwa ufupi tu. Mfano mbele umeshaandika majina, nyuma ile karatasi andika labda unitafute, au unipigie simu, au unisamee, au urudi kwangu, au yaani unaandika kile unachokitaka, ila andika tu kwa ufupi, kwa sababu kwa urefu zaidi utaongea mwenyewe kwenye manuizi yako. Ila kwenye ile karatasi andika kwa ufupi tu kwamba unitafute, unipigie simu, au urudi kwangu, urudishe mahusiano. Andika bila ambavyo unataka kwa ufupi tu kwenye ile karatasi yako. Baada ya hapo utatakiwa kuichukua karatasi yako na kuikunja vizuri, yani iwe karatasi ndogo kabisa. Ikunje mpaka hakikisha kamekuwa ka karatasi ambako ni kadogo. Na baada ya hapo utachukua kile kiberiti, nikwambia lazima uwe na kiberiti. Chukua kiberiti na kisha baada ya hapo utachukua ile chumvi niliyokuambia lazima uwe na chumvi ya mawe. Kisha hesabu chumvi punje 7. Kwa maana nikasema lazima chumvi iwe ya mawe kwa sababu unatakiwa uhesabu vile vichumvi ziwe punje 7 tu ndizo ambazo tutakiwa kuzitumia kwenye spell hii. Chukua zile punje 7 za chumvi kisha zidumbukize kwenye kile kiberiti chako. Na baada ya kuwa umezidumbukiza zile punje 7 kwenye kile kiberiti, kisha utadumbukiza na ile karatasi ambayo ulikuwa umeandika majina la yule mlengwa sasa ambaye unataka kumfanyia spell hii ili arudi kwako, akusikilize, kutafuta, kupigia simu, akusamehe na vitu vingine. Utaingiza ile karatasi kwenye kile kiberiti ambacho umeweka zile punje za chumvi kule ndani. Ukishamaliza kuweka vitu vyote, kisha utakifunga kile kiberiti chako.
Utakapomaliza kisha utakishika kile kiberiti chako na unatakiwa uanze kunuia. Na manuizi utaanza kwa kutaja jina la yule mtu mara 7. Ukishamaliza kutaja kisha ndo utaendelea na manuizi ambayo unayataka. Mfano wewe fulani fulani ambaye ushataja jina lake, kisha utaanza kunuia kwa kusema unavyotaka, unitafute, urudi kwangu, urudi kwenye mahusiano, yaani utaongea sasa kile ambacho unakitaka kwa huyo mlengwa ambaye unamfanyia hii spell. Utakapokuwa umemaliza kunuia, ila pia kabla sijafika mbele, zoezi hili linapendeza zaidi kulifanya, linakuwa active zaidi ukifanya asubuhi wakati ndo unaamka. Yaani ukiamka kiwe ndo kitu cha kwanza kukifanya. Kwa hiyo inapendeza zaidi ukifanya asubuhi. Unaweza kufanya siku yoyote ile, muda ni asubuhi. Kabla hujafanya kitu chochote, asubuhi ukiamka ndio kiwe kitu cha kwanza wewe kukifanya. Kwa hiyo tuendelee sasa. Umeshamaliza, umeshanuia manuizi yako yote, umeshika karatasi yako, kiberiti chako, umenuia manuizi yote kuhusiana na huyo mtu ambaye uko kwenye kichwa chako unayeona anakusumbua, unataka arudi kwako akusamehe. Kisha baada ya hapo utatakiwa kuwasha moto. Na moto huu ni moto wa aina yoyote, sio lazima wa mkaa wala sio lazima wa gesi. Kwa hiyo ni moto wote ambao uko nao ambao unaweza kuutumia. Ila pia wakati unafanya spell yako sasa, wakati ndo umeanza, ndo unaandika majina, ndo unachukua kiberiti, hakikisha unakuwa umewasha udi. Hata kama sio udi, nimesema hakikisha kunakuwa na mshumaa. Kwa wakati unafanya ile zoezi zima, hakikisha ule mshumaa unakuwa unawaka au ule udi unakuwa unawaka. Ili inakuwa ni ishara nzuri za kufanya spell yako ifanye kazi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo utakapokuwa umewasha mshumaa wako, unakuwa umewasha mshumaa kule, zoezi zima linaendelea. Huku ukiwa unaendelea kufanya hiyo spell, huku ule mshumaa ule udi unawaka. Kwa hiyo kimoja wapo utakachokuwa umekipata ni bora. Kwa hiyo baada ya hapo, ile kiberiti tusikiwe kukichoma. Iwe ni kwenye moto wa mkaa, kwenye moto wa gesi, hakikisha kile kiberiti ambacho kina chumvi pamoja na lile jina la ule mtu unavichoma kwenye moto mpaka vinaungua. Na wakati ile unachoma pia unaendelea kwa manuizi, unaendelea kwa hiyo fulani fulani, unanuia yale manuizi unayoyataka wakati ukiwa unachoma kile kiberiti. Na hapo ndipo itakuwa mwisho wa hii spell yako. Na baada ya hapo utaanza kuona matokeo. Yule mtu kama alikuwa hakutafuti ataanza kukupigia simu. Alikuwa unamwomba msamaha na usamehe, mara hakusamehe, ukimwomba msamaha safari hii atakusamehe. Mtu alikuwa hataki tena kuendelea na mahusiano na wewe, ukimtafuta atapokea simu. Kwa hiyo hii spell ni nzuri sana kwa wewe mtu ambaye anakusumbua, hataki kukusikiliza, hakupigii simu, basi unataka kumrudisha kwako, utamrudisha kwa kutumia spell hii, kwa kutumia kiberiti. Asante sana, napenda kuwashukuru kwa kunisikiliza, lakini pia kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili ukwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Asanteni.